Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa asubuhi hii kwa ajili ya kuendesha mkutano huu wa kisheria na mkutano wetu ambao ndio wa pili kwa mujibu wa matakwa ya kisheria wa kuhitimisha mwaka huu wa 2024. Ndugu mwenyekiti, kwa nafasi ya pekee kabisa napenda pia kutumia nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kutuamini mimi na waziri na sisi sote ambao tumepewa dhamana ya kusimamia wizara hii na kupewa jukumu kubwa la kufanya kazi ambayo matunda yake taifa hili linafaidi kutokana na taarifa mbalimbali za maendeleo ambazo zimeshasemwa hapa. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi na watumishi wa wizara kwa kuendelea kutupa ushirikiano mzuri katika kutekeleza majukumu yetu. Ni imani yangu kuwa ushirikiano huu utaendelea na tukiendelea hivi tutaendelea kupata manufaa makubwa zaidi. Ndugu mwenyekiti, mkutano huu wa baraza la wafanyakazi ndio njia mojawapo na muhimu sana ya kuleta maelewano na mahusiano mema baina ya wafanyakazi na management ya wizara. Ni kupitia mkutano huu wawakilishi wa wafanyakazi wa wizara huweza kushauriana na viongozi wa wizara hususan juu ya mipango ya budget, kujadili budget, simamia utekelezaji wake na pia hata kufanya tathmini yake kama ambavyo naamini tunafanya leo kupitia mkutano wa leo. Ndugu mwenyekiti, nchi yetu ni miongoni mwa nchi zilizobarikiwa kuwa na rasilimali madini ya aina mbalimbali, yakiwemo madini ya kimkakati ambayo mahitaji yake kwa sasa yanazidi kuongezeka kutokana na kuwa ni moja ya vyanzo vya kupata nishati safi kwa mazingira na kwa sisi binadamu duniani. Kutokana na uwepo wa madini ya kimkakati kama kinywe, nickel, kobalti, lithium, nchi yetu ni mdau muhimu sana katika eneo la upatikanaji wa nishati safi duniani. Hivyo, wafanyakazi wa Wizara ya Madini tunapaswa kutambua kuwa sekta tunayoisimamia ni jicho la serikali, na katika kufanikisha malengo yake yanafanikiwa, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Ndugu mwenyekiti, wizara yetu imepiga hatua mbalimbali katika kuendeleza sekta hii. Imeanzisha mikakati ambayo itaifanya sekta hii iwe na matokeo chanya zaidi, na mojawapo ya mikakati hiyo, kama ambavyo mwenyekiti wetu alitangulia kusema alipokuwa anajiandaa kunikaribisha hapa, ni yale maono yetu ya Vision 2030 yenye kauli mbiu kwamba madini ni maisha na utajiri. Lakini pia kuna huu mkakati mwingine ambao ndio tunaelekea kuutekeleza katika mwaka huu wa fedha, na sio mwingine ni ule wa Mining for a Brighter Tomorrow, MBT, ya sekta ya madini. Viongozi wetu wageni ambao mko hapa mtakumbuka kwamba Wizara ya Kilimo ndio alianza kuja na MBT. Hii ilikuwa ni namna ya kubadilisha maisha ya Watanzania kupitia sekta ya kilimo kwa kuwapatia vijana elimu, vifaa na maeneo ya kuanzishia kilimo kwa ajili ya kupata ajira na pia kuongeza uchumi wa nchi. Wakaja Wizara ya Mifugo. Sasa hivi na sisi Wizara ya Madini tumekuja na yetu ambayo ndio hii inaitwa Mining for a Brighter Tomorrow, ambayo itawawezesha vijana kushirikishwa katika sekta ya madini kwa kuwapatia ajira, kuwajengea uwezo, kuwawezesha kwa kuwapa vifaa ili wanufaike na sekta hii katika shughuli za utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uthamanishaji na biashara ya madini kwa jumla. Hiyo ndio lengo la MBT na ni moja ya programu mpya ambazo Wizara ya Madini imekuja nao. Ndugu mwenyekiti, napenda kuwataarifu watumishi wenzangu wa Wizara ya Madini kuwa tumefanikiwa kwa 100% kuandaa mkutano mkubwa wa sekta ya madini uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 19 mpaka 21 mwezi huu, na ni mkutano ambao tumeuandaa sisi wenyewe bila kutumia Wataalam au waelekezi kutoka nje. Kwa mara ya kwanza tumefanya wenyewe na tukio limefanikiwa kwa wale ambao wameweza kushiriki. Kwa hiyo niwape hongera wote mliowezesha jukumu hilo kutekelezwa. Mgeni rasmi katika maonyesho ya kimataifa ya uwekezaji katika sekta ya madini na mkutano huo mkubwa wa kimataifa alikuwa ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ya kimataifa aliwakilishwa na waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kupitia kongamano hilo na huo mkutano na maonyesho ambayo tulishuhudia kwa mabanda mbalimbali ya wadau wetu katika sekta, kulikuwa pia na usiku uliotengwa ambao tuliuita usiku wa madini, na kupitia hiyo hafla ya usiku wa madini, wasanii na watu mashuhuri waliweza kushiriki na vifaa mbalimbali na medani mbalimbali za madini ziliweza kuonyeshwa, vito vya aina mbalimbali yalionyeshwa, na pia tuzo mbalimbali zilitolewa kwa watu ambao wamefanya vizuri katika sekta yetu, ama kwa kulipa kodi au kwa kusimamia swala la usalama migodini na masuala ya mazingira, au na pia katika kuchangia mkutano huu ambao ulifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na nitumie bado fursa hii kuwashukuru sana hao wote ambao kwa namna moja au nyingine waliwezesha mkutano wetu wa sita wa mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini kufanikiwa kwa kiwango ambacho sisi wote tumefurahishwa na taifa limefurahi. Hongereni sana, salamu zetu ziwafikie. Ndugu mwenyekiti, wizara yetu pia imeazimia kuendelea kuongeza taarifa za utafiti wa kina madini, na lengo ni kututoa katika asilimia 16 ya maeneo ambayo yameshafanyiwa utafiti wa kina tulipo sasa, walau kufikia asilimia 50 kufikia mwaka 2030 kama ambavyo katibu mkuu alikuwa anaelezea katika taarifa yake fupi. Na hapa tulipo tumeendelea kuimarisha taasisi husika kuhakikisha kwamba tunafikia lengo hilo, na kama katibu mkuu alivyoelezea hapa kwamba GST imeendelea kuwezeshwa, STAMICO, na kwa upande wa vifaa vya uchorongaji na hata kwa bajeti kubwa iliyojengwa kwa ajili ya kujenga maabara ya kisasa kabisa, tunaenda kufikia lengo hilo la kuhakikisha kwamba tunatekeleza upanuaji wa wigo wa utafiti wa madini kufikia hiyo asilimia 50 kufikia mwaka 2030. Lengo ni kubaini maeneo yenye rasilimali madini na kuongeza wigo kwa wachimbaji wadogo, wakati na hata wakubwa, ili waweze kufanya shughuli zao bila kubahatisha, na serikali kuendelea kupata mapato, kwa sababu tutakuwa tumeimarisha sekta kwa kuhakikisha kwamba kila anayepata leseni yetu anakwenda kufanya uchimbaji katika eneo ambalo lina taarifa sahihi za kijiolojia, na uchimbaji wa tija kuweza kufanyika bila wahusika kupoteza mitaji kwa kufanya uchimbaji ule wa kizamani wa kubahatisha, na wengine wanaenda kwa waganga kabisa ili kugangwa ili waone kama watapata yale madini. Sasa hivi sayansi ndio itaongoza sekta hii, na moja ya malengo mkakati yaliyowekwa ni kuwezesha taasisi zetu husika kwa kuwapa vifaa vya teknolojia ya kisasa. Ndugu mwenyekiti, naamini kuwa michango mbalimbali itakayotolewa katika mkutano huu wa leo itachangia katika kuboresha utendaji kazi na kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu ya wizara. Michango hiyo ilenge katika kukamilisha utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024-2025 na kuweka mikakati mizuri ya utekelezaji wa mipango ya bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 ukiendana na dira na madhumuni ya wizara yetu. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa mkutano huu ni takwa la kisheria kufanyika mahala pa kazi, hivyo ni vyema mkatumia fursa hii kujadili kwa kina nini kifanyike ili kuendeleza wizara yetu. Hivyo natarajia kwamba masuala yote ya msingi yatajadiliwa kwa kina na uwazi ili kuweza kuibua mawazo mapya kwa ajili ya kuboresha sekta hii. Ndugu mwenyekiti, niwakumbushe watumishi wote kuzingatia maadili ya utumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Hii ni pamoja na kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa maadili kama vile kupokea rushwa na maovu mengine ambayo yanadhoofisha sekta yetu au kukwamisha wadau wetu au wawekezaji wetu. Hii ni pamoja na kumcheleweshea mtu kile ambacho anastahili kupata kwa ni haki yake, amefanya application yake ya leseni, Hatua zile zinazohitajika kuchukuliwa ili aweze kupata, tusimcheleweshe, zifanyike. Au kuna mgogoro umetokea mahali pa madini, tunafunga mgodi wakati tungeweza kumaliza mgogoro wakati uchimbaji unaendelea, ili tusikoseshe serikali mapato yake. Yaani hatua za msingi za kuhakikisha kwamba sekta ina move, inaenda mbele bila kukwazwa na urasimu ambao tunaweza tukaweka wenyewe bila sababu yoyote, ni lazima tuziondoe. Ndugu mwenyekiti, nikiwa nahitimisha hotuba yangu, nisisitize kuendelea kuelimisha, niwatake watumishi wenzangu tuendelee kuelimisha umma na wananchi kwa ujumla kuhusu mafanikio, kazi na mipango na mikakati ya wizara yetu katika kusukuma maendeleo ya sekta ya madini. Niwasihi kila mmoja wetu kuendelea kutangaza Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, na mkakati wa Mining for a Brighter Tomorrow, yani MBT ya madini, ili wananchi waweze kujua sekta yetu na kutumia fursa zilizopo kwenye sekta hii. Na kabla sijatamka kwamba ninaufungua huu mkutano rasmi, nirejee pia baadhi ya maoni yaliyosemwa na watangulizi wangu waliozungumza hapa, na mwenyekiti wa tawi la madini aliongelea habari ya kulipwa madeni ya watumishi. Kwa kuwa mwenyekiti ndiye mtendaji mkuu wa wizara, ninakuomba basi hili ombi mkaendelea kulifanyia kazi ili madeni ya watumishi yaendelee kufanyiwa kazi. Lakini pia wameomba kwamba turudi. Nadhani zamani kulikuwa na mkakati mahsusi wa kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa wafanyakazi wetu, ama kwa kuwapa mafunzo ya muda mfupi wakiwa kazini, ama kwa wale wanaoweza kupelekwa kwenye mafunzo ya kitaaluma katika vyuo au taasisi zenye teknolojia zinazozihitaji katika kuboresha sekta ya madini. Hili pia la staff development training kwenye new emerging technologies tulitilia mkazo, na kwa kuwa tunaenda kwenye mchakato wa mwaka mwingine mpya wa fedha, pengine tuone namna ya kuongeza fungu la kuelimisha wafanyakazi wetu ili waendane na teknolojia ya kisasa katika sekta wanazosimamia katika wizara yetu ya madini. Lakini pia swala la maslahi ya watumishi na motisha nadhani ni jambo la msingi, na hili pia liendane na jinsi ambavyo sekta, idara mbalimbali zinafanya kazi na kutoa matokeo chanya. Kama Tume ya Madini wameweza kuratibu vizuri sekta na tukakusanya juu ya wastani wa kipindi tulichoko katika pato la taifa ambalo tulitarajiwa kuchangia maduhuli kwenye pato la taifa kufikia asilimia 41.6 kabla hata ya robo ya kwanza na ya pili ya mwaka kuisha. Hili ni jambo la kupongezwa. Kwa hiyo Katibu Mkuu, mimi nadhani tuwape motisha watu wanapofanya vizuri kwenye idara zao, kwenye vitengo vyao, ili kuongeza ari na kuchochea hamu ya wao kupenda kufanya vizuri zaidi. Mwakilishi wa katibu mkuu wa TUGHE, observation yako na mimi nimeiona kwamba watumishi wanapofanya mkutano huu pale pale karibu na eneo la kazi inakuwa kama haina bashasha, wanaona kama tu ni kama wametoka ofisini kwenda umetoka nyumbani kwenda ofisini na baadaye anarudi nyumbani. Haina mashamshamu yoyote. Tulikuwa tunafanyia wakati mwingine Morogoro, nishashiriki huko nje ya Dodoma, nadhani inaongeza tija. Si ni kweli eh? Nani hataki kutoka? Nani hataki kubadilisha mazingira? Nani hataki kubadilisha chakula na hali ya hewa? Kwa hiyo nadhani hili katika vikao vijavyo, mwenyekiti wa baraza tusaidie tu tutoke toke. Najua wakati mwingine kuna changamoto zinasababisha tusitoke, lakini tupambane na hizo changamoto ili ziondoke ili tuweze kutoka. Na mimi napenda kutoka, tena napenda kusafiri na kwenda sehemu ambayo sijawahi kwenda. Katibu Mkuu, nikupongeze kama mwenyekiti wa baraza kwa sababu tumepongezwa kwa sababu ya kuzingatia takwa la kisheria la kuhakikisha kwamba walau tunafanya vikao viwili kwa mwaka. Na mimi napokea hizo pongezi kwa niaba ya hawa ambao nimepewa heshima ya kuwa mgeni wao rasmi leo, na tudumishe hiyo mila, tusirudi nyuma, tuendelee kuzingatia matakwa ya kisheria, tukutane mara mbili kwa mwaka kama ambavyo tumefanya miaka iliyopita na mwaka huu pia. Hongera sana mwenyekiti. Kwa kuwa kupitia vikao hivi ndio pia tunapokea mwongozo wa kuandaa bajeti, na kupitia vikao hivi ndio pia tunaangalia utekelezaji wetu wa bajeti tunakwendaje na tathmini ya utekelezaji wake vinaendaje. Ni matumaini yangu kwamba kwa kuwa ndio tunaelekea sasa kuingia kwenye nusu ya mwaka wa fedha, haya yote ambayo yanahusika yanakwenda kufanyiwa kazi kikamilifu Na tukizingatia kwamba ili tuweze kuwa na sababu ya kuomba hata tuongezewe fedha kwenye hii budget inayokuja kutoka hiyo bilioni 231 ambayo tulipewa kwa mara ya kwanza, huu mwaka unaoendelea tupewa hata zaidi. Ni lazima mipango yetu iratibiwe vizuri na utekelezaji ili hela yote iliyokusudiwa ikafanye kazi iliyokusudiwa na tuimalize yote na kuonyesha mapengo yaliyopo ili tuongezewe budget. Kwa hiyo tujiongeze katika kuharakisha kazi ya kutumia budget tuliyopewa kutekeleza malengo tuliyopangiwa. Hasa ndugu zetu wa taasisi mlizopewa mapesa makubwa makubwa kama GST. Nadhani tuna haja ya kuhakikisha kwamba ile miradi yote, manunuzi yote yanatekelezeka kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha. Vinginevyo tunaweza tukajikuta tunapungukiwa tena, tunapunguziwa fedha kwa sababu hatuwezi kutumia fedha tunayoomba kwenye budget. Napenda pia kuwapongeza wenzetu wanaowakilisha taasisi zinazobeba sekta hii, kwa sababu nawaona wote mko hapa, GST na vision yetu 2030 ambayo yenyewe ndio vinara katika kutupitisha tufikie hilo lengo la mwaka 2030. TGC ambayo jengo lenu limeanza kujengwa huko na ndio mtakuwa vinara wa kuonyesha ni kwa jinsi gani Tanzania imeamua kuongeza madini yake ya vito thamani. TEITI ambao mmepongezwa hapa kwa kuandaa wenyewe ripoti yetu ya kwanza ambayo pia imevutia na imekuwa nzuri. Lakini pia STAMICO kwa kuendelea kuwalea wachimbaji wetu wadogo wakishirikiana na GST. Nashukuru kwa uwepo wenu hapa na nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Ndugu mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nianze kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kushiriki katika baraza hili. Lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe mgeni rasmi kuweza kutenga muda wako kuja kushiriki na sisi. Tunafahamu kwamba una majukumu mengi sana, lakini umetenga muda na kukuona umuhimu wa baraza hili kuweza kushiriki pamoja na sisi. Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kama unavyofahamu, baraza hili limetokana kwa mujibu wa sheria na tumekuwa tukikutana angalau mara mbili kwa mwaka. Kama alivyosema mwakilishi, ni wizara na taasisi chache sana ambazo zinaweza kufanya kama ambavyo tunafanya sisi, lakini sisi tumeendelea kulipa umuhimu baraza la wafanyakazi kwa sababu tunaelewa umuhimu wake, na tumekuwa kama ambavyo dhumuni lake likiwa, tumekuwa tukipata miongozo yao katika kuandaa bajeti, katika kusimamia bajeti na katika kusimamia utekelezaji wa yale ambayo tunakuwa tumekubaliana tunapokuwa tumeanza mwanzo wa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza hili la leo litatumika kufanya tathmini ya robo ya kwanza ya mwaka 24/25 kwa maana ya kuanzia Julai mpaka Septemba. Na tutapata pia maelekezo ya namna ya kuweza kuiendea hii robo ya pili, robo ya tatu na baadaye kuweza kumaliza katika mwaka wa fedha huu wa 24/25. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi kutoka TUGHE ametupa changamoto kwamba basi anaona baraza litakalokuja tunaweza kulifanyia nje ya Dodoma. Nikuahidi tu mgeni rasmi kwamba kwenye baraza linalokuja tutajipanga vizuri, tutajipanga mapema na tutaweza kuangalia mkoa ambao tunaweza tukafanya kwa uzuri zaidi na kwa utulivu zaidi kama ambavyo ulivyoshauri mbali na Dodoma. Lakini pia katika utekelezaji wa robo ya kwanza tumeweza kufanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kufanya vizuri kwenye makusanyo kupitia Tume ya Madini na taasisi zetu zingine. Hadi kufika Novemba leo, kwa maana tumechukua takwimu, tumeshakusanya jumla ya bilioni 461 ambao ni sawa na asilimia 41.6. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona hatujamaliza nusu hata ya mwaka, kwa maana Disemba tumekaribia kufika asilimia 50 ya makusanyo ambayo tumewekewa na serikali kukusanya katika mwaka huu wa fedha.
Ni kiasi kikubwa ambacho ukilinganisha kwa muda, kwa maana ya miezi 4 mpaka 5 ambayo tumefanya, kiasi hiki hakijawahi kukusanywa toka Wizara ya Madini ianzishwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tu pia kuwapongeza wenzangu kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Tumeendelea kusimamia vizuri pia migogoro ya madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni msimamizi wetu mkuu kwenye sekta, utaona kuna utulivu mkubwa sana kuhusu migogoro pamoja na shughuli za madini nchini. Hiyo yote ni kazi na ushauri wa baraza hili lililoko mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imetupa pia wajibu wa kufanya tafiti kubwa sana katika mwaka huu wa fedha kupitia taasisi yetu ya Geological Survey. Mpaka sasa nchi yetu imeshafanyiwa tafiti 16% wa high resolution, lakini tumeambiwa twende mpaka 50% kufika mwaka 2030. Taasisi yetu ya Geological Survey chini ya usimamizi wa baraza hili imeendelea kusimamia na tuko katika hatua mbalimbali za manunuzi, na hivi karibuni tutaanza hatua ya kufanya utafiti ili kuweza kufikia hilo lengo. Lakini kikubwa zaidi, kupitia taasisi yetu ya TGC, Tanzania Gemological Center, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kusimamia maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba madini yote yaliyoko Tanzania yanaongezewa thamani ndani ya Tanzania. Pamoja na mambo mengine ambayo yamefanyika, lakini serikali imetenga fedha ambapo tunaenda kujenga kituo kikubwa sana kwa maana ya majengo pamoja na vifaa pale Arusha katika Geological Center yetu, ambapo vijana watafundishwa ili kuhakikisha kwamba kifungu cha 100C cha sheria ya madini kinaweza kutekelezwa ipasavyo na kwamba hakuna madini ambayo yatasafirishwa bila kuongezewa thamani, ili tuweze kunufaika na mnyororo mzima wa uongezaji thamani hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo pia ni kazi ya hili baraza ambalo unaliona liko mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kusimamia uwazi wa mapato ya serikali kupitia taasisi yetu ya TEIT. Transparency ni kubwa sana kwenye sekta ya uziduaji, hasa sekta ya madini. Na katika mwaka huu nipende kutoa taarifa tu kwamba chini ya usimamizi wa baraza hili tumewaelekeza TEIT, taarifa zao zilikuwa zikiandaliwa na consultant, tumewaambia katika hii taarifa ya mwisho waiandae wao wenyewe kwa sababu tuliona wana uwezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikufahamishe tu kwamba TEIT katika mwaka hii ripoti ya mwisho iliyotoka imeandaliwa na wataalamu walioko TEIT chini ya usimamizi wa wizara, lakini kwa maelekezo ya baraza hili. Na katika hilo mgeni rasmi, ripoti imesifika sana kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imeendelea kukaa kwenye ramani ya dunia kuonyesha kwamba tunaweka wazi mapato pamoja na shughuli za madini kama ambavyo taasisi za kimataifa zinataka na dunia ambavyo inataka. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikupotezee muda mwingi, lakini kikubwa kabisa ni usimamizi wa small scale, kwa maana wachimbaji wadogo. Serikali imeendelea kutilia nguvu pia katika hilo eneo na kwa maelekezo yenu viongozi wetu, ambapo kupitia tume tumeendelea kutenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kupitia GST pamoja na STAMICO tumeendelea kufanya utafiti kwenye maeneo hayo ili kuweza kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo inaelekeza tutenge maeneo kama Wizara ya Madini, lakini pia tufanye utafiti kabla ya kuyagawa kwa wachimbaji wadogo. Katika kutekeleza hilo, taasisi yetu ya STAMICO imenunua rigi 10 na hivi karibuni kuna rigi 5 ziko njiani zinakuja. Kwa hiyo tunadhani kwamba mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwakani tutakuwa na jumla ya rigi 15 kwa ajili ya kusimamia kufanya utafiti kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikishie tu kwamba baraza hili limeendelea kutoa maelekezo na miongozo kwa wizara, lakini pia limeendelea kutoa maelekezo na miongozo kwenye taasisi zilizo chini ya wizara ili kuhakikisha kwamba malengo yote ambayo tumewekewa katika mwaka 24/25 yanatekelezwa ipasavyo na hivyo kuweza kufikia lengo letu la 10% kwenye mchango wa taifa kwa maana GDP mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe msemaji sana, ni kuahidi tu kwamba maelekezo yote ambayo utayatoa hapa, mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya wenzangu tutayachukua na tutayafanyia kazi.
Mimi salamu zetu tunawapongeza sana kufanya baraza, kwa sababu baraza ndio sehemu pekee ya kuweza kupata mawazo ya watu wote Na sio kwamba itakuwa umejifungia ukafanya maamuzi yako. Kwa hiyo unapofanya baraza tayari ni takwa la kisheria na ni kitu kizuri sana. Lakini nilikuwa nawaomba baraza lijalo kwanza lisiwe muda mfupi kama siku moja, lakini pili angalau tutoke kidogo nje ya Dodoma, kwa sababu tukiwa hapa chochote kitakachotokea ni rahisi sana tukarudi ofisini tukaenda kukitatua. Kwa hiyo tutashindwa kukaa vizuri na kuamua yale ambayo tunatakiwa kuyaamua. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kufanya baraza. Naomba wakati mwingine tufanye nje ya Dodoma na tuongeze siku kidogo ili tuweze kukaa na kujadili mambo yetu vizuri zaidi, na ikiwezekana tupate hata mawili matatu kuhusiana na TUGHE, kwa sababu nilikuwa nauliza uliza naona kwamba wanachama wa TUGHE ni wachache yani katika taasisi yetu ya madini. Kwa hiyo ni vizuri tukawa wanachama wengi, na inawezekana hatujajiunga kwa sababu tu hatujui umuhimu wa TUGHE. Kwa hiyo pia tukipata hiyo nafasi tutashukuru. Asanteni. Solidarity, mshikamano.
Watumishi 12 waliwakilisha wizara kwa kushiriki michezo ya Shimiwi mkoani Morogoro na kufanikiwa kupata medali 3 za dhahabu na shaba katika michezo ya riadha na kuvuta kamba. Aidha, tunashukuru sana kwa viongozi kwa kuwa na utaratibu mzuri wa bonanza linaloshirikisha wizara na taasisi zake. Tunaomba utaratibu huu uendelee kila robo ili kujenga afya na mahusiano ya kazi kwa watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUGHE inaomba madeni ya watumishi yanayokabili idara na vitengo vyetu yaendelee kulipwa na yatakapoisha watumishi wapatiwe fursa ya kwenda kutembelea na kujifunza katika migodi, hasa watumishi ambao kada zao hazihusiki na kazi za ukaguzi moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la ukuaji wa teknolojia na matumizi ya madini mkakati yameendelea kuongezeka duniani. Hivyo, ili sekta iwe na tija endelevu, ushauri unatolewa wizara irejeshe mpango wa mafunzo kwa watumishi wake na kuwajengea uwezo kwa kuwapeleka nje ya nchi au kwa maana ya nchi zenye teknolojia kubwa ya madini kama vile Canada, Australia, Uingereza na Afrika Kusini, kwa kuwa nchi hizo zina uzoefu mkubwa katika sekta ya madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya TUGHE tawi la madini tunampongeza sana Injinia Yahya Samamba kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini. Nasi tuko tayari kumpatia ushirikiano ili kufikia malengo ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunamshukuru mwenyekiti na management yake kwa kuendelea kuwezesha na kusimamia maslahi ya watumishi, hivyo kuongeza motisha ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa baraza wako tayari kusikiliza, kupokea maelekezo, maagizo yako ili wizara iweze kusonga mbele zaidi.